Kama mko tayari tunaweza kuendelea. Ndugu wanahabari, karibuni sana kwenye ofisi ya katibu mkuu wa chama, na nawashukuru kwa kuitika mwito wetu kwa ajili ya kufanya media brief tu kwenye vyombo vyenu hivi kuhusiana na masuala ya mchakato wa reform au mageuzi ya kikatiba na kisheria katika nchi yetu. Mtakumbuka kwamba tarehe 10 mwezi Novemba mwaka 2023 serikali kupitia kwa waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, na serikali kwa ujumla iliwasilisha miswada ya sheria inayohusiana na sheria kadhaa: sheria ya uchaguzi wa ubunge, urais na udiwani, sheria ya tume ya uchaguzi na sheria ya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa. Baada ya kuwasilishwa kwa sheria hizo, kulianza mjadala katika jamii, na mtakumbuka wanahabari, kupitia kongamano la mawakili Tanganyika TLS, Chadema kupitia viongozi wakuu tuliokuwepo kwenye kongamano hilo, Mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na mimi katibu mkuu John Mnyika, tulitoa mchango wa awali mbele ya mawakili na wadau wengine waliokuwepo na mbele ya vyombo vya habari. Kwa hiyo yale ambayo tuliyazungumza kwenye mkutano wa TLS yachukuliwe kama msimamo wa awali ambao chama kilitoa kupitia kwa viongozi tuliozungumza kuhusiana na miswada iliyokuwa imesomwa bungeni. Tulitarajia baada ya kauli zile za viongozi wakuu ambazo vyombo vyenu vya habari, baadhi ya vyombo vyenu vilizirusha na vilizitoa, hali ingetoa kauli kama waziri aliyepeleka miswada bungeni au msemaji wa serikali ya Muungano wa Tanzania ambaye anahusika wa karibu na hii miswada iliyopelekwa bungeni, hii miswada mibovu iliyopelekwa bungeni, waziri mkuu ajitokeze na atoe majibu kwa taifa. Na ili majibu hayo yawe majibu mwafaka, pamoja na waziri mkuu kuzungumzia kauli ambazo mwenyekiti Freeman Mbowe amezitoa, makamu mwenyekiti Tundu Lissu amezitoa, na mimi katibu mkuu John Mnyika nimezitoa kupitia kongamano la TLS, ni vyema nikautaarifu umma kuhusu jambo ambalo sikuutaarifu umma wakati wote kuanzia mwezi Julai, kwa sababu wala sikueleza kiundani jambo hili kuanzia mwezi Julai, kwa sababu tuliamini kwamba waziri mkuu na ofisi ya waziri mkuu wangetumia mfumo wa kawaida wa mawasiliano ya kiofisi kutoa majibu mwafaka kwetu. Tarehe 19 mwezi Julai mwaka 2023, katibu mkuu wa Chadema nilimwandikia barua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yenye kumbukumbu namba C mkwaju HQ mkwaju ADM mkwaju MS mkwaju 11 mkwaju 53 mkwaju. Barua hiyo ilikuwa ni kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tulipeleka kupitia ofisi yake Dodoma. Kichwa cha habari cha barua hiyo, na nitakisoma kama kilivyo, kinasema: mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Toka tupelekee barua hiyo Waziri Mkuu tarehe 19 Julai 2023, barua hiyo haijawahi kujibiwa, kinyume na mwongozo na taratibu zinazoendesha ofisi ya Waziri Mkuu. Mwezi Septemba mwaka huu, nilipoona mwezi Julai umepita hakuna majibu, mwezi August umepita Hakuna majibu. Septemba ilikuwa inaelekea ukingoni, hakuna majibu. Katibu mkuu nikatoka mwenyewe, na hapo katikati kwa tunatuma maafisa wengine wa ofisi ya katibu mkuu na ofisi ya makao makuu iliyoko Dodoma kufuatilia. Baada ya kuona maafisa wote wamefuatilia hakuna majibu, nikaenda mimi mwenyewe Dodoma. Nikaenda ofisi ya waziri mkuu mwenyewe na nikaenda ofisi ya Wizara ya Nchi, ofisi ya waziri mkuu, Sera, Uratibu na Bunge, kuwauliza majibu ya barua hii. Lakini mpaka leo, hata baada ya kufuata mwenyewe kwenda kutaka majibu, ofisi ya waziri mkuu haijajibu barua hiyo, kwa sababu wamekataa kujibu au wamekwepa kujibu au wamechelewa kujibu kwa taratibu za kawaida za kiofisi. Tutapaswa kupunguza itifaki ya kiofisi ya kufanya mawasiliano ya ndani katika jambo kubwa lenye maslahi ya umma, ili tufanye mazungumzo ya hadharani ili majibu yatolewe hadharani. Na kwa sababu hiyo, pamoja na kuwa Chadema hatupendi sana utamaduni wa kusoma barua za mawasiliano na mbele ya vyombo vya habari, lakini hii nitawasomea. Kwa kama nilivyosema, tarehe 19 Julai 2023 tumemwandikia barua waziri mkuu yenye kichwa cha habari mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Naomba urejee masuala tajwa hapo juu. Msajili wa vyama vya siasa alituandikia barua ya tarehe 10 mwezi Julai mwaka 2023 yenye kumbukumbu namba HA 269 mkwaju 322 mkwaju 01A mkwaju 196 kuhusu sheria za uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa. Katika barua hiyo ametueleza kuwa ofisi ya waziri mkuu, Sera, Bunge na Uratibu imetaka tuwasilishe maoni au mapendekezo kuhusu sheria 4 zinazohusiana na uchaguzi na vyama vya siasa. Tunakuandikia kukukumbusha kuwa mizizi na vyanzo vya upungufu na udhaifu ulioko katika sheria za uchaguzi na vyama vya siasa ni katiba ya nchi ya mwaka 1977. Hivyo, ufumbuzi sahihi ni kuharakisha mchakato wa Tanzania kupata katiba mpya. Nawasilisha kwako mapendekezo mahususi ya kuwezesha kuandaliwa kwa muswada wa marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba kuendeleza mchakato wa katiba. Tazama kiambatanisho namba 1. Kwa hiyo tukapelekea na kiambatanisho cha mambo mahususi kabisa ambayo kama wangezingatia wangetengeneza mswada kwa haraka. Lakini barua hii ikaendelea. Kutokana na kucheleweshwa kwa mchakato tajwa toka mazungumzo ya maridhiano yalipoanza mwezi Mei 2022, tunawasilisha pia mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya mwaka 77 kuwezesha kufanyika kwa uchaguzi huru na haki mwaka 2024 na 2025 iwapo ratiba tuliyopendekeza ya katiba mpya kupatikana kabla ya chaguzi hizo haitazingatiwa. Tazama kiambatanisho namba 2. Kwa tukaambatanisha vile vile mapendekezo mahususi kabisa ya vifungu vya katiba na mapendekezo ya viandikweje ambavyo vikiandikwa tutawezesha kuwa na uchaguzi huru na haki. Mapendekezo yetu yanajikita katika kuendeleza mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa kuwa tunaamini ni hatua za msingi na muhimu kabla ya kushughulikia sheria za uchaguzi na za vyama. Narudia tena hapa. Marekebisho yetu yanajikita katika kuendeleza mchakato wa katiba mpya na marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa kuwa tunaamini ni hatua za msingi na muhimu kabla ya kushughulikia sheria za uchaguzi na za vyama vya siasa. Mwisho, tunashauri zoezi la kukusanya maoni kuhusu sheria za uchaguzi na vyama vya siasa Linalofanywa na msajili wa vyama lisitishwe. Nawaambia hivyo mwezi Julai kabla ya miswada kusoma bungeni, kwa kuwa maoni hayo yalishakusanywa kupitia kikosi kazi, na pia ni muhimu kuanza na mabadiliko au marekebisho ya katiba kabla ya sheria husika. Tunatanguliza shukrani tukitarajia kuwa kupitia mapendekezo yetu na mengine ambayo yalishatolewa na wadau wengine, serikali itaandaa rasimu mkwaju mapendekezo ya miswada na kuileta kwa wadau kwa ajili ya kujenga mwafaka wa kitaifa kabla ya kusomwa kwa mara ya kwanza katika mkutano wa bunge wa mwezi Septemba mwaka 2023. Wako katika demokrasia na maendeleo, John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hiyo tuliwapelekea mapendekezo mahususi kabisa ya katiba irekebishwe namna gani ili kuwezesha uchaguzi huru na haki. Maana ni nini? Tuliwarahisishia kazi serikali. Ilikuwa ni kiasi cha kuchukua na kutengeneza mswada na kupeleka mswada bungeni. Lakini tuliwaambia wafanye hivyo kabla ya kupeleka miswada ya sheria bungeni ili kukidhi haja. Mwezi Septemba ukapita, hawakujibu barua wala hawakupeleka mswada wote wa sheria bungeni, wala hawakuleta mswada wa sheria, mapendekezo ya kabla hayajawa mswada au rasimu ya sheria kwa wadau. Kwa sababu sisi tuliwaambia mkisha draft, mkisha andaa rasimu, kabla ya kupeleka mswada bungeni, tuiteni wadau, mtuambie huu na huu na huu, haya ndio mapendekezo tunayokusudia kuyapeleka kama mswada bungeni ili tuweze kuboresha mapema. Lakini wao hawakujibu barua wala hawakuchukua hatua zozote za kushirikisha wadau. Badala yake wakaenda moja kwa moja kupeleka miswada mibovu, miswada mibaya bungeni kwenye bunge la tarehe 10 mwezi Novemba. Sasa tumewaita kama nilivyosema, kwa kuwa barua hii haijajibiwa toka mwezi Julai na kwa kuwa tumeifuatilia kwa taratibu kawaida za kiofisi zote, nimetuma maofisa wa ofisi ya katibu mkuu Dodoma, wamekwenda kwenye ofisi hizi, majibu hayajatolewa. Nimeenda mimi mwenyewe kwenye ofisi hizi, wakaahidi kwamba majibu yatakuja toka mwezi Septemba. Nimeenda ofisi zinazohusika kwa waziri mkuu mwenyewe ofisi yake, nimekwenda kwa wizara ya nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, kote huko hatujapata majibu. Kwa hiyo nimeona ni vyema tutumie vyombo vya habari kuwaeleza kwamba serikali imefikia hatua hata ya kukacha kujibu barua. Mawasiliano kati ya chama kikuu cha upinzani, chama kiongozi cha upinzani na serikali yamekatika kwa kiwango hicho. Yamekatika kwa kiwango hicho. Na niwaombe vyombo vya habari kwa kutumia uhuru wenu wa kitaaluma na uwezo wenu wa kitaaluma, watafute watu wawili wafuatao watoe majibu kuhusu hii barua kwenye vyombo vya habari vyenu. Mosi, waziri mkuu mwenyewe, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, umtafute waziri mkuu atoe kauli. Kama sio waziri mkuu, mumtafute waziri wa nchi, ofisi ya waziri mkuu, sera, uratibu na bunge, Mheshimiwa Jenista Mhagama atoe majibu kuhusiana na barua hii, kwa sababu hao ni watu ambao jambo lote hili la mswada hili linawahusu. Hii barua hii imekwenda kwenye ofisi yao. Kwa hiyo hilo ndilo ambalo liwaitia, lakini najua mnaweza mkawa na maswali, na nakaribisha maswali, lakini kabla sijakaribisha maswali niseme vile vile, nitumie fursa hii kusema vile vile wadau mbalimbali wamekuwa wakisema, iwe ni kwenye mitandao ya kijamii au kwenye maoni katika maeneo mbalimbali, kwamba wangetamani kwamba Chadema kama chama kikuu cha upinzani na chama kiongozi cha upinzani tushirikiane na wadau katika masuala haya ya reform. Sisi milango yetu ya kushirikiana na wadau, umma ufahamu na wadau wafahamu, milango yetu iko wazi sana. Ndio maana kwa mfano TLS walipotuita tulikwenda viongozi wakuu watatu kwenye tukio moja, mwenyekiti Freeman Mbowe, makamu mwenyekiti Tundu Lissu na mimi katibu mkuu John Mnyika. Tulikwenda. Tunatoa uzito sana kwa wadau wote, na kwa hilo basi nitoe mwito kwa wadau wowote wale Baada ya kuwa wamesikia hiki kilichoendelea, wadau wowote wale ambao watapenda kuonana na sisi Chadema wawasiliane na sisi, tutawaona, tutafanya mazungumzo nao. Na wadau ambao wangependa kuja Chadema kuzungumza na sisi, ofisi zetu ziko wazi kwa ajili ya kuzungumza na wadau wote ili kuunganisha nguvu za pamoja za wadau. Pamoja na kuwa wadau wanaweza kuja wakati wowote kwenye ofisi za Chadema, naomba kutangaza tu kupitia kwenu wanahabari kuwa kesho tarehe 23 saa 3 kamili asubuhi nitakuwepo hapa ofisi hii ya katibu mkuu. Kama kuna mdau yoyote wa taasisi yoyote ambaye angependa kufanya mashauriano ya ana kwa ana na katibu mkuu wa Chadema, kesho nitakuwepo kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana ili tushauriane tu kama wadau, tuunganishe nguvu za pamoja. Waweza kuwa wadau wa vyama vya siasa, wadau wa taasisi za dini, wadau wa asasi za kiraia, wadau wa taasisi za kitaaluma, wadau wa sekta zote. Wanaweza wakawa ni vijana, wanawake, yoyote yule ambaye baada ya kusikia kauli hii ya katibu mkuu wa Chadema ungependa kushauriana kuhusiana na hatua za kwenda mbele kuhusiana na masuala ya reform, mageuzi, mabadiliko ya kikatiba na kisheria, kesho saa 3 asubuhi mpaka saa 6 mchana tutakuwepo hapa ofisini kwa ajili hiyo. Na kwa uzito wa ajenda hii ya reform na umuhimu wake kwa maslahi ya nchi na maslahi ya wananchi, kwa nafasi yangu kama mtendaji mkuu wa chama vile vile niombe kwa kuanzia matawi yote ya chama nchini, matawi ya chama na ngazi ya tawi ya chama ni kwenye chama chetu ni ngazi ya kijiji na ngazi ya mtaa, ndio tunaita tawi. Na vikao vyao, ukiondoa kikao cha kamati ya utendaji ya tawi, mkutano mkuu wa tawi unahusu wanachama wote kwenye tawi husika. Kwa hiyo nitoe mwito kwa matawi ya chama nchi nzima yafanye mikutano mikuu ya matawi kati ya tarehe 27 Disemba, siku yoyote kati ya kuanzia tarehe 27 Disemba mwaka huu wa 2023 mpaka tarehe 3 Januari 2023. Na ajenda katika vikao hivyo wajikite kwenye ajenda ya reform za kikatiba na kisheria. Kwa mikutano mikuu ya tawi iangalie ile miswada ambayo serikali imeipeleka bungeni na iandae maoni. Mikutano mikuu ya tawi irejee kauli ambazo viongozi wakuu tulizitoa kupitia kongamano la TLS. Mikutano mikuu ya tawi irejee mazungumzo ambayo nimezungumza leo na vyombo vya habari, na ikumbuke kilichojiri kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2019, na iandae maoni na mapendekezo juu ya maudhui, lakini vile vile hatua ambazo ni muhimu kwa chama kichukue kabla vikao vya juu zaidi vya kikatiba vya chama havijakaa na kufanya maamuzi. Na wakimaliza mikutano mikuu, muktasari au taarifa za mikutano hiyo zipandishwe juu kupeleka kwenye ngazi za juu za chama kupitia mnyororo wa mawasiliano na organization wa ndani ya chama mpaka zitufikie makao makuu ya chama, ili sauti kuhusiana na reform iwe ni sauti sio tu ya sisi viongozi wa taifa, bali pia ni sauti ya chama kuanzia ngazi ya chini kabisa ya chama. Na hili swala la reform wawe huru viongozi wa ngazi mbalimbali kulizungumzia mbele ya umma katika maeneo yao, kama ambavyo katibu mkuu nimetoa mwito wa kukutana na wadau na tutakutana na wadau, na wao vile vile wafanye kukutana na wadau katika maeneo yao, kwa sababu hii ni jambo nyeti inahusu mustakabali wa nchi. Chadema tutakuwa kiongozi kama tulivyoombwa na wadau na makundi mbalimbali, lakini hatuwezi kuongoza peke yetu. Tutafungua milango na tumefungua milango ya kushirikiana na wadau mbalimbali. Kwa hiyo nisema niongezee tu. Sasa naomba nikaribishe kama kuna maswali. Karibuni.
Asante Mheshimiwa Mnyika. Mimi naitwa John, natoka Jambo TV. Nakuwa na maswali kidogo matatu. Swali la kwanza, mimi naona namna ambavyo ninyi Chadema mnataka hii miswada ya marekebisho ya tume iwe handled Ni tofauti na utaratibu wa kisheria na kanuni ambao miswada yote inakwenda bungeni. Serikali imefuata taratibu zake. Nyinyi mnataka kuwe na tume ya maridhiano kabla ya hii miswada kupelekwa bungeni. Kwa nini ninyi kama wadau msifuate taratibu zile ambazo mchakato mizima, wewe umekuwa mbunge na miaka 10 unafahamu. Kwa nini Chadema msifuate taratibu zile ambazo vyama miswada yote utaratibu wa kisheria na wa kikanuni na kitamaduni umekuwa ukifuata? Kwa mfano sasa hivi miswada imesomwa kwa mara ya kwanza, wadau wamealikwa kupeleka maoni. Kwa nini nyinyi Chadema na taasisi nyingine msitumie hiyo fursa, hiyo utaratibu, hata haya ambayo mnayalalamikia mpeleke kwenye chaneli husika, ili basi kama serikali ikipuuza ndiyo mpate morality ya kusema kwamba hawa watu hawataki. Kwa mfano, na swali hili nalijenga kutokana na kauli ya CCM jana. CCM wamesema miswada iko kwenye mchakato. Hao wanaoilalamikia ubovu wa miswada hiyo, kwa nini wasitumie njia sahihi za michakato kwenda kufanya amendment, kuleta amendment ya hayo ambayo wanayoona hayafai kwenye huo mchakato. Sasa nyinyi hamtaki kufuata utaratibu wa hiyo mchakato, lakini mko nje huku mnataka mnalalamika kwa njia ambazo sio rasmi. Swali la kwanza. Swali la pili, unadhani kwa nini waziri mkuu na serikali inawapuza nyinyi chama kikuu cha upinzani? Kwa sababu umesema barua mmeandika za kutosha hapo, they don't respond. Lakini ninyi na CCM mko kwenye chumba cha maridhiano sasa hivi. Kwa nini niseme wandani wenu, wandoa wenu kwenye maridhiano wanafikia kuwapuza kiwango hicho, na kauli rasmi ya chama sasa kwa hali hii, kutokana na hali hii ya kupuuzwa na watu ambao tayari mlikuwa mnajifungia, mnasema mko kwenye maridhiano. Nini kiashiria na what the final statement ya chama? Swali la tatu, CCM imerespond kuhusiana na malalamiko yenu ya maridhiano. Mmekuwa mkisema hamjapata kitu, CCM haisikii. Tumesikia kauli ya mwenyekiti wiki iliyopita alitoka TLS, akasema amethibitisha kwamba CCM haina dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba kuna reform kwenye hii nchi. Maana yake ni kama vile CCM iliwalaghai kwenye maridhiano, naweza kutafasiri hivyo. Lakini CCM wenyewe wamejitetea. Kwanza wamewashangaa nyinyi Chadema hamna shukrani. Kwa sababu gani? Mambo mengi ambayo mlikuwa mnalalamika kwenye maridhiano wamewapa. Kwa mfano mikutano ya hadhara, Mnyika sasa hivi mnajimwaga mwaga tu. Mambo ya kesi, watu wenu walikuwa wamekamatwa, at least wengine wameachiwa. Waliokuwa wakimbizi akina Tundu Lissu leo hii wako mjini wanafanya kazi zao. Hicho ndicho kipimo cha CCM kuona kwamba kuna matokeo chanya kwenu nyinyi ambao mlitaka maridhiano. Na wakatoa wakaenda mbali kabisa, akasema kuna mambo mengine Rais Samia ambaye ni mwenyekiti wa CCM ameyafanya. Ndani ya CCM kuna watu wengine hawajaridhika, ili mradi tu, lakini kwa sababu ya yeye aliamua kuhakikisha kwamba anawaleta pamoja. Akatoa mfano ule wa Bawacha mlivyomwalika rais pale, akasema that was the extreme ya rais. Sasa hata kama haya nyinyi hamuoni kama ni jitihada za rais, kwanza CCM inawashangaa na inasema muwe na shukrani. What's your comment kwenye hili? Haya maswali yangu matatu kwanza, alafu baadaye
Shukrani. Kuna swali lingine? Karibu.
Asante. Naitwa Sheila, natokea Azam TV. Swali langu la kwanza aliko mbali sana la John, nilikuwa nataka kujua hiyo status ya maridhiano ambayo inaendelea baina ya vyama hivyo viwili. Lakini la pili, umezungumzia kuhusiana na miongoni mwa ajenda ambazo vikao vitafanya huko kwenye mashina ni pamoja na kurejea uchaguzi wa serikali za mitaa uliopita. Mwakani tunaenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na 2025 uchaguzi mkuu. Chadema, kauli yenu ni nini kwenye ushiriki kwenye hizo chaguzi mbili?
Okay. Swali lingine? Ndio.
Mimi naitwa Victor Tulo, natokea Mwananchi. Nataka kufahamu tu, elezea tu kwa angalau overview ya yale ambayo mliyapendekeza kwenye mkutano na TLS.
Kuna swali lingine? Naamini hakuna, inabidi niajibu haya. Asanteni, nawashukuru sana kwa maswali yangu umeuliza. Nianze na John wa Dampya.
Jambo TV.
Jambo TV. Na kumbukumbu bado ya Dampya kabla mjabadili jina. Jambo TV. Sisi kwamba hatufuati utaratibu wa kawaida wa kuhendo, umetumia neno kuhendo miswada. Tunataka utaratibu wetu ndio ufuatwe. Mimi nimekuwa mbunge miaka 10. Kwa hiyo naujua utaratibu wa bunge wa kutengeneza miswada wa bunge, lakini pia utaratibu wa serikali kuhusiana na mswada. Maana kuna miswada ya bunge kama mbunge binafsi au kamati ya bunge, kama mimi nilipeleka mswada binafsi wa baraza la vijana kuunda baraza la vijana Tanzania, lakini kuna miswada ya serikali kama huu ambao umepelekwa na serikali. Ni kweli kwamba kwa miswada inayoandaliwa na serikali, serikali ndio ambayo inaandaa mswada. Na serikali inauchapa huo mswada kwenye gazeti la serikali, alafu unapelekwa bungeni kusoma kwa mara ya kwanza. Huo ni utaratibu wa kuhusiana na miswada. Lakini katika kuutumia huo utaratibu wa kukusanya miswada, katika miswada ambayo ina maslahi makubwa sana ya umma na ina wadau muhimu sana wa umma, serikali inafanya yafuatayo. Serikali inautengeneza ule mswada kama ambavyo serikali ingeuchapa kwenye gazeti la serikali au kama ambavyo serikali ingeupeleka bungeni. Alafu inawaita wadau muhimu, inawapa ule mswada, lakini haiwapi kama mswada. Inaondoa neno mswada, inaweka mapendekezo kuhusu sheria fulani fulani, au inaweka maneno rasimu ya mswada kuhusu kitu fulani fulani. Kwa wangeweza kabisa hiyo miswada ambayo wamepeleka bungeni sasa hivi, na hiki ndio nilichokisema kwenye hii barua, wangeileta hiyo miswada kama mapendekezo kuhusu sheria ya tume ya uchaguzi, mapendekezo kuhusu sheria ya vyama, mapendekezo kuhusu sheria, marekebisho kuhusu sheria ya tume ya uchaguzi kama mapendekezo. Sisi tungeiona kabla haijapelekwa kwenye gazeti ya serikali au haijasoma bungeni, tungeona haya kwa mapendekezo haya mlioleta, mkipeleka hili ni bomu. Wangerudi tena kwenye wataalamu na baraza la mawaziri, wangefanya mapitio, wangeleta kitu mwafaka zaidi. Au wangeleta kama rasimu, bwana tumeleta hii ndio rasimu ya mswada tunaokusudia kupeleka bungeni, mna mawazo gani? Kabla ya kusoma kwa mara ya kwanza bungeni, kwenye bunge, kabla ya kupeleka kwenye gazeti la serikali. Na kwa structure, muundo wa nchi yetu sasa hizi wa bunge, utaratibu huu wa utungaji wa sheria ndio utaratibu ambao ungepaswa kutumika, kwa sababu katika bunge ambalo kuna pande zote bungeni thabiti kabisa, ungeweza kusema mswada uende moja kwa moja bungeni. Kwa nini hawa wadau wengine wa nje wana wawakilishi kule? Sasa bunge hili ni bunge la chama kimoja kwa sehemu kubwa, kwa hujuma, sio kwa haki, kwa uwizi kwenye uchaguzi wa mwaka 2020, hujuma za wazi kabisa. Alafu tumetengeneza bunge ambalo halina uhalali, limejaa zaidi chama kimoja, alafu unatuambia sisi tuliwekwa nje kinyume cha haki, wadau wa wananchi waliowekwa nje ya bunge kinyume cha haki, tunawaambia msifanye, msiletee mswada, msiletee rasimu ya mswada, msiletee mapendekezo. Nyamazeni kimya tu, subirini ikishasoma bungeni mwende kupeleka maoni kwenye kamati ya bunge. Tukifanya hivyo tukatokea ni nini? Utaenda kamati ya bunge, utatoa maoni, watasema tumekusikia, tumewasikiliza. Watarudi kwenye bunge lenyewe, kamati itasoma. Kamati imepokea maoni ya wadau wengi sana. Tunawashukuru wadau, tulipokuwa bungeni ndio ilikuwa hivyo. Tunawashukuru wadau kwa kutoa maoni yao. Kamati imeyazingatia maoni ya wadau na kamati inapendekeza kwamba serikali ipitishe mswada. Hayo maoni ya wadau hayajazingatiwa, hayajulikani, lakini hoja inatolewa bungeni, maoni yamepokelewa, yamezingatiwa, kamati inaipongeza serikali, kamati inapendekeza mswada upite. Mnaweza kufanya hivyo kwa mswada nyeti kama huu? Kwa hiyo Ni swali hilo ni jambo la kwanza kwamba kwa bunge hili lazima mashauriano kujenga mwafaka wa taifa yafanyike nje. Lakini kuna jambo kubwa kuliko hata niliyotangulia kuyasema. Matatizo ya kiuchaguzi ya kwetu ni ya katiba, kama ambavyo nimedokeza. Ukisha kuwa na tatizo ambalo tatizo liko kwenye katiba, ukipeleka mswada wa sheria, huo mswada ukawa haujagusa katiba, hata upokee maoni namna gani yenye kugusa katiba, kamati ya bunge haiwezi kupeleka marekebisho. Umezungumzia kuhusu amendments, haiwezi kupeleka marekebisho, iwe kamati ya bunge, iwe wabunge binafsi, iwe serikali yenyewe, haiwezi kupeleka schedule ya amendment kwenye mswada ambao umegusa katiba na haujazingatia matakwa ya katiba na haujarekebisha kikatiba. Kwa atakachosema bungeni ni nini? Tumesikia maoni mengi sana ya wadau, lakini kwa kuwa maoni hayo ya wadau yanagusa katiba, kamati imeshindwa kuyashughulikia, inapendekeza mambo haya yashughulikiwe kwenye mchakato wa katiba au kwenye marekebisho ya katiba. Wakati hayo yakisubiriwa, kamati inapendekeza serikali ipitishe mswada huu. Kwa hiyo hii ni triki. Ni triki ya kufanya kwamba katiba isiguswe kabisa, wapitishe sheria wanavyotaka bila kurekebisha katiba kwenye maeneo ya uchaguzi, alafu waseme masuala ya katiba yanakuja baadaye. Msikubali wanahabari, msikubali wa Tanzania, msikubali wadau mkaingia kwenye hiyo triki, kwenye hiyo mtego, kwenye hiyo trap, kwenye hiyo deception, huo ulaghai. Jambo linalogusa katiba, na hii nimesema kwenye makongamano mengi mengi, mara kadhaa watu walikuwa wanielewi. Mwanzoni kabisa mijadala nilikuwa nawaambia hiki kitu itakwenda kuangukia hapa. Jambo linalogusa katiba lazima kwanza ama ufanye katiba mpya, hiyo ni option 1, au urekebishe katiba. Ukisharekebisha katiba, ile misingi ya kikatiba ukaingiza, mgombea binafsi ukaweka pale, si matokeo ya rais kupingwa mahakamani ukaweka pale, muundo wa tume huru ya uchaguzi ukaweka pale, maamuzi ya tume kuu ya kuweza kuhojiwa mahakamani ukaweka pale, jambo ambalo wanawake walikuwa wanalipigania wagombea sio wawili wawili, mwanamke na mwanaume kwenye jimbo hili wachaguliwe moja kwa moja kutoka jimboni na kuwe na uwiano, uliweke kwanza pale kwenye katiba. Alafu katiba ikisharekebishwa sasa, rais akasaini mswada wa marekebisho ya katiba, ndio sasa unapeleka sheria ili ziendane na katiba. Ukitumia ruti ya haraka unaweza vile vile ukapeleka mswada wa marekebisho ya katiba, na hii ndio jambo ambalo tunalisema kwamba wapeleke bungeni mswada wa marekebisho ya katiba kwenye bunge ili rais kusaini, kwa sababu bado unakuwa kwenye hatua ya mswada, wakapeleka bungeni kwenye mkutano huo wa bunge tena sheria za marekebisho ya sheria zinazoendana na hayo marekebisho ya katiba yaliyopita, afu ndio rais akapelekewa kwenda kusaini nyaraka zote. Inawezekana kabisa kwenye mkutano mmoja wa bunge yakafanyika haya kama ambavyo yalifanyika kihistoria wakati wa kuingia kwenye mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo ninachosisitiza hapa ni kwamba serikali inawalaghai wa Tanzania ili Watanzania waamini kwamba wanaweza kwenda mbele ya kamati wakatoa maoni, tunataka mgombea binafsi, tunataka matokeo ya rais kupingwa mahakamani, tunataka tume huru ya uchaguzi, tunataka yote afu yakazingatiwa. Haiwezekani, sababu hayo yanagusa katiba. Sasa nimejibu hilo. Swala la waziri kupuuza wakati ni sisi tuko kwenye mazungumzo na CCM na final statement. Final statement itatolewa na mwenyekiti wa chama baada ya kuwa kikao cha kamati kuu kimekaa. Kwa final statement haiwezi kutolewa na katibu mkuu. So, lakini mimi nitajibu tu hili la kiutendaji. Kwa nini wanawapuuza wakati kuna chombo cha kuna maridhiano na nini? Sababu ya kutupuuza kwa mtazamo wangu mimi kama mtendaji mkuu ni kwamba wanakwepa kujibu, kwa sababu akijibu majibu yao hayataeleweka na Chadema wala hayataeleweka na Watanzania. Ndio maana wameacha kuijibu hii barua ya Chadema kuanzia mwezi Julai. Sasa kwa sababu hawajaijibu kuanzia mwezi Julai, mwatafute wawajibu nyinyi wanahabari. Mwaulize Chadema anasema mmeipuuza barua yao kutoka mwezi 19 mwezi Julai, hamjaijibu. Jibuni, watoe jibu lao kwenu. Na mimi ambacho nawashauri katika hatua hii ni watoe jibu kwenu, na nyinyi mwatafute watoe majibu accordingly. Sasa juu ya swala la maridhiano ambalo vile vile limeulizwa na Sheila, kwa Kwamba CCM wamesema jana kuwa Chadema imepata mengi kwenye maridhiano na kadhalika. Wanahabari, ni vyema nyinyi kwa sababu ni wanataaluma mnaweza kufanya rejea kwa haraka sana. Ni vyema mkarejea maudhui ya mkutano na waandishi wa habari nilioufanya baada ya kuwa tumetoka kukutana na Rais Chamwino Ikulu. Rais tulikutana naye mwezi Mei mwaka 2022. Baada ya kutoka kuonana na rais mwezi Mei, nikafanya mkutano na waandishi wa habari hapo nyuma makao makuu hapa, makao makuu ya chama hapa. Nikaeleza ajenda 11 ambazo tuliwasilisha na rais kwa rais kwa ajili ya mazungumzo. Ajenda hizo mnaweza kuzirejea na mkazikumbuka. Leo sina sababu ya kuanza kutaja ajenda 1, 2, 3 mpaka 11. Sasa mazungumzo, sisi wakisema Chadema wamepata yote na ya Chadema ambayo tuliyapeleka kwenye mazungumzo hayakuwa ya Chadema peke yake. Ilikuwa ni ya nchi. Tulipeleka mambo 11. Mazungumzo mpaka yamekwama mwezi Juni mwaka 2023. Kwa maana mazungumzo tulikuwa tumefanya mazungumzo kwenye ajenda 6 tu kati ya ajenda 5, kati ya ajenda 11. Kwa kuna ajenda 5 ambazo hata hatujazizungumza kabisa. Umesema kwa mfano swala la tume, si tume ya mwafaka. Hapo kwanza kuna kitu nikiweke sawa. Mimi sijatamka neno tume kabisa hapa. Mimi nilichosema tu kuhusu miswada, sijasema iundwe tume huko nje. Nilichosema miswada hiyo, mapendekezo ya miswada yaletwe kwa wadau. Lakini kwenye mazungumzo tulipeleka ajenda ya kuundwa kwa tume ya ukweli, upatanishi na haki, Truth, Justice and Reconciliation Commission. Yenyewe wala haikuwa kwa ajili ya mambo haya mswada. Yenyewe tulisema rais, unda hii tume ili watu wote waliopitiwa madhila na kupata madhara kwenye utawala wa awamu ya 5 waje waseme mimi ilikuwa hivi na hivi, mimi niliumizwa hivi, mimi alifanya haya, tume isikilize. Alafu ifanye mambo ya kuleta ukweli, upatanishi na haki dhidi ya wahanga mbalimbali, waathirika mbalimbali wa utawala wa awamu ya 5. Hiyo ajenda hatujajadili kabisa. Kama tungejadili ingewanufaisha sana wananchi ambao wameumizwa huko maeneo mbalimbali ya nchi na wadau mbalimbali. Hatujafikia hata ajenda hiyo kwenye mazungumzo. Ajenda tulizozifanya ni 5 tu, na katika hizo 5 unajua kuna tofauti kati ya mazungumzo na maridhiano. Mazungumzo ni mchakato tu wa kuzungumza. Maridhiano ni kufikia mwafaka. Kati ya hizo 6 tulizozungumza, ajenda ambazo angalau tulipata mwafaka na ukaleta maridhiano, wakimbizi wa kisiasa kama ulivyosema wewe, ndio maana kauli serikali ikatoka, hilo tumefikia maridhiano. Swala la mikutano ya hadhara tulizungumza, waondoe zuio haramu, hilo tumefikia maridhiano. Lakini ajenda, katika hizo ajenda 6 kulikuwa kuna ajenda 2 muhimu sana ambazo zinahusu muktadha wa barua hii. Serikali kupeleka bungeni mswada wa kuendeleza mchakato wa katiba mpya. Swala hili halijafikiwa maridhiano. Halijafikiwa maridhiano. Na lingekuwa kuna dhamira ya dhati ya CCM kulifikia maridhiano, tungekuwa tumepeleka bungeni mswada wa sheria wa kuendeleza mchakato wa katiba ambao ungeweka vyombo na ratiba ya kuendeleza mchakato wa katiba. La pili ambalo hatujafikia maridhiano, sisi tuliwaambia mmetuchelewesha kipindi kirefu kuendeleza mchakato wa katiba. Matokeo yake ni nini? Tumeshafika Juni 2023. Kuna dalili katiba isipatikane kabla ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Basi tufanye marekebisho ya katiba ya sasa ili tushughulikie haya mambo ya uchaguzi wakati tunaendelea na mazungumzo kwenye mambo mengine. Ndio asili ya kutaka huu mswada upelekwe bungeni. Hili nalo ambalo kimantiki yoyote yule angelikubali haraka sana. Hili nalo CCM hawalitaki. Sasa kama hawataki haya ya wananchi, ya watu, ya umma, wanaweza kuwa na ujasiri wa kutoka hadharani kama alivyotoka msemaji wao kusema kwamba Chadema wamepewa kila kitu. Kuna mambo makubwa na muhimu zaidi kwa wananchi ambayo hayajafanyika. Hayo haiwezi kufanya sisi Chadema tuseme kwamba sasa maridhiano yamepatikana kwa kila kitu. Maridhiano yamepatikana kuhusu mikutano ya hadhara, hayajapatikana kuhusu katiba, hayajapatikana kuhusu marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. Kwa hiyo toe mwito tu kwa mwenyekiti wa CCM. Hapa na muaddress kama mwenyekiti wa CCM. Sababu jana msemaji walisema kama msemaji wa CCM. Na kwa kuwa rais aliamua mazungumzo haya yawe kati ya Chadema na CCM, Mheshimiwa Rais ajue kwamba hizo kauli za wanaomwambia kama Maridhiano yamefanikiwa sana, ni kwamba wanataka ashindwe kwenye ajenda ya reform. Wanamsifu kinafiki kwamba umefanikiwa sana mama kuhusiana na maridhiano, wakati ambapo bado hakuna maridhiano kwenye mambo ya msingi haya ya katiba mpya na marekebisho ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Na sisi pamoja na yote yaliyotokea, rais kama mwenyekiti wa CCM na mwenyekiti wa CCM na rais na kama rais wa nchi akigundua kwamba napelekwa mkondo sio sahihi, hebu nifanye mkondo mwafaka, nipeleke bungeni mswada wa marekebisho katiba, nipeleke bungeni mswada kuendeleza mchakato wa katiba, nipeleke bungeni mswada wa uchaguzi wa serikali za mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi baadaye kusimamiwa na TAMISEMI kupitia kanuni. Wakatuita kuyatafakari tena hayo. Rais akafanya hiyo intervention kama anaamini bado kwenye zile 4R. Sisi tuko tayari kwa mazungumzo, lakini wakati tunasubiri mazungumzo lazima tuseme ukweli wa kinachoendelea. Na kwa sababu hiyo ndio maana nataka majibu ya waziri mkuu. Kwa nini wao ndio wana majukumu ya kupeleka hiyo miswada bungeni. Kuhusiana na uchaguzi wa mwakani versus kama mabadiliko hayo na mambo mengine, mimi nashukuru kwa swali hilo, ni swali muhimu sana. Kwanza, uchaguzi wa serikali za mitaa, hii miswada yote mitatu iliyopelekwa bungeni sasa hivi haihusu kabisa uchaguzi wa serikali za mitaa. Ukisoma mswada wa tume ya uchaguzi hakuna jambo lolote kuhusu uchaguzi wa mitaa, vijiji na vitongoji. Ukisoma mswada wa uchaguzi wa udiwani, ubunge na urais hauna jambo lolote kuhusiana na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo tafsiri yake ni nini? Serikali ya Tanzania inakusudia uchaguzi wa serikali za mitaa 2024 uendeshwe kwa mfumo ule ule wa kusimamiwa na waziri na wizara ya TAMISEMI kupitia kanuni zinazotungwa na waziri tu mwenyewe na kuzitoa kwamba hizi ndio kanuni. Taifa likikubali tukapitia njia hiyo, chaguzi za serikali za mitaa 2024 zitakuwa za hovyo kama za 2019. Kwa mimi rai yangu ni kwamba Watanzania wote, wadau wote wa demokrasia, wa haki na uchaguzi, na wapiga kura ambao ni wananchi, kwa pamoja, kila mtu kwa sauti yake, na watake reform zinazohusu uchaguzi wa serikali za mitaa. Sasa wakati tunataka reform, huku wakati huo tujiandae na uchaguzi. Sisi tunataka reform huku tunajiandaa na uchaguzi. Na tulishaanza toka maandalizi toka mwaka 2021. Tumejiandaa 2021, tumejiandaa 2022, tumejiandaa 2023. Na tutaendelea kujiandaa 2024. Ili isije ikatokea umepata reform alafu huku hujajiandaa na uchaguzi kushinda. Sisi tunafanya yote. Lakini baada ya kuyafanya yote hayo maandalizi, tunasukuma hizi reform, maboresho, kamati kuu itakaa, itafanya tathmini kutengeneza miswada mibovu. Yaani ni kama vile ukute mmekaa hivi, alafu mtu mwizi akapita una mgomvi wako, mnabishania ugomvi hivi kwa kitu ambacho ni cha kwenu wote. Hicho mnachobishania changu chako, changu chako ni cha kwenu wote. Alafu ghafla akapita mtu akakichukua pap akakimbia nacho. Si mtaacha kubishana kuhusu ni cha nani, mtamkimbiza kwanza, mumkamate, alafu mkishamkamata ndio mwanze kuendelea kujadiliana changu chako, changu chako. Sasa hapa kuna miswada mibovu iko mbele yetu. Mjadala unataka uhame kuwa Chadema mnashiriki uchaguzi, hamshiriki uchaguzi. Alafu watawala wakapita katikati, wakapitisha miswada mibovu. Alafu tukiwa na bunge kama lilivyo sasa, serikali za mitaa na vijiji kama zilivyo sasa, wananchi wanalalamika, oh, huyu mwenyekiti hawajibiki, huyu diwani hafanyi kazi. Huko bunge mbona wasimamii maslahi ya umma? Ikiwemo ya kwenu wanahabari. Sheria ya habari imetungwa muda mrefu sana. Kuna kanuni mpaka sasa hazitekelezwi, hazitungwi na waziri. Kama sisi kama bunge la Chadema, wabunge wa Chadema wangekuwepo kule bungeni kwa wingi, ukisikia hotuba za kambi ya upinzani na hoji hiki kimefanyikaje, hatuna bunge namna hiyo. Au kama sisi tungekuwa tumechukua madaraka tunaongoza nchi, isingekuwa hivyo. Kwa naomba sana niwaombe wanahabari, hili swala la reform ni letu sote, tusikubali kuhamishwa mjadala. Tuwatake watawala watoe majibu kuhusiana na reform. Victor Tulo, overview ya hoja kwenye mkutano wa TLS. Mimi ningeomba wanahabari, kwa sababu video za ile mikutano zipo, mzichukue moja kwa moja ambapo kama zilisemwa, lakini kwa ufupi tu. Moja, ilisemwa kwamba Miswada hii ni mibovu, ni mibaya, haiwezi kurekebishika kwa utaratibu wa kawaida, inabidi iondolewe ikaandikwe upya kwa kuzingatia mambo ya msingi ya kuwezesha uchaguzi huru na haki. Hilo la kwanza. La pili, kwamba kupelekwe bungeni muswada wa sheria wa marekebisho ya katiba kuwezesha uchaguzi huru na haki. La tatu, kwamba upelekwe bungeni muswada wa sheria wa kuwezesha uchaguzi wa vijiji, vitongoji na mitaa kusimamiwa na Tume Huru ya Uchaguzi badala ya kusimamiwa na waziri wa TAMISEMI na Wizara ya TAMISEMI kupitia kanuni zinazotungwa na waziri. Nne, muswada wa sheria ya vyama vya marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa uliopelekwa bungeni haujazingatia mambo ya msingi yaliyotakiwa na vyama na wadau kuhusu uchaguzi kuhusu vyama, kwa hiyo uondolewe na upelekwe mswada mpya utakaozingatia mambo ya msingi ikiwemo kutekeleza uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki ambao uliainisha vifungu 10 vya sheria ya vyama vya siasa ambavyo ilivitangaza kuwa ni vifungu ambavyo vinakinzana na haki, uhuru, utawala wa sheria na mkataba wa Afrika Mashariki, na ikataka serikali ya Tanzania ivifute hivyo vifungu au ivirekebishe hivyo vifungu hivyo ambavyo mahakama ilishaiagiza serikali ya Afrika Mashariki, Mahakama ya Afrika Mashariki ishaielekeza serikali. Vifungu hivyo ndivyo ambavyo vifanyiwe kazi kwenye marekebisho ya sheria ya vyama vya siasa na masuala mengine yanayohusiana na ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Kwa haya ndio ambayo kimsingi kwa muktasari yalisemwa kwenye mkutano wa TLS. Kuna mengine kadhaa, kwa sababu video zipo, unaweza kurejea kauli za viongozi. Kwa wanahabari, mimi niwashukuru sana na niwatakie heri kama tutaonana mpaka Noeli, niwatakie heri sana sikukuu ya Christmas ya Noeli, lakini kama tutaonana mpaka mwaka mpya, niwatakie mapema heri ya mwaka mpya wa 2025 ambao mimi nauona utakuwa ni mwaka wa mapambano kwa kweli. Yaani nauona kwamba 2024, mwaka mpya wa 2024, nashukuru. Yaani kufikia kabisa 2025, sababu 2025 kutakuwa na mapambano zaidi kuliko hata 2024. Kwa hiyo mwaka 2024 ambao nauona utakuwa zaidi mwaka wa mapambano, mapambano ya kutafuta uchaguzi huru na haki kupitia marekebisho ya katiba na sheria, lakini marekebisho yakishafanyika na yaona vile vile mapambano ya uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Nawashukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.